Us, it's 1 Million Entertainment. I'm your host, Steven Ochieng.
And I'm his lovely, lovely, lovely co-host Virginia Wangoi.
Unakuanga na maneno wewe.
Lazima, bila maneno life will be hard.
Anyway, let's go to the drawing board. Weekly reviews. Tumekuwa nje tukifanya vitu mob na wewe.
Yeah, that's true.
Tutaanza wapi? Tutaanza na event.
Yeah, the last event we visited.
Yeah, last event tulivisit.
Yeah.
Tutaanzia hapa.
So we were in RVTTI, Technical College. Is it true? It's a college.
RPTTI, RPTTI.
Yeah. We had a very, very big Color Fest in Eldoret. They said it was the second one, the second Color Fest in Eldoret, and they host it twice a year.
Yeah, second one. True.
And it was amazing. It was really amazing. Me, I enjoyed myself. I hope.
Wewe ulijibamba.
Yeah, lazima, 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 lazima. We mix. Do we mix job with pleasure though?
Aiyo.
No, but that day I kinda mixed it.
Turn up ilikuwa kidogo lakini we, it was fun.
Yeah. It was fun, the colors, it was really popping. Na kulikuwa poa sana. And I met new people, watu sijawahi ona. Kwanza the guest mi sijaimwona. But hiyo siku nilimwona. I had that pleasure of meeting him.
We, tuongelee msanii kwanza. Msanii anaweza kupigiwa simu 4:30.
Like ako kwa kona, alikuwa tu kwa kona.
Niko tu niko Naivas. Niko kwa kona niko tu niko Naivas.
Niko kwa kona hapo, kwa hiyo kona, hiyo kona, the kona, kona penye ilikuwa ifiki.
Nashangaa. Haifiki. Wasanii msikuange hivi, wasanii.
Yeah.
Eh.
But maybe pesa pia. Unajua tena pesa, ukilipa pesa mzuri huwezi chelewa kazi.
Lakini ule msanii anakosa kulipa pesa kidogo kweli jamani.
Maybe shows zimekuwa kidogo plus Gengetone it's dropping, so maybe he's dropping with it. Anachukua, but because he's a big musician, yeah, and the turn up of the event was very, very small, plus, yeah, plus it was full of high school kids.
Big fish. Minimum. Kweli.
Or me, ama mi niliona zangu, there were children were like ndo walikuwa wengi mpaka unashangaa, rada such a show.
Niliwacheki tu by the way haikuwa. Hivyo tumepiga piga ma interview, tumepiga piga ma interview. 6:30 jamaa haonekani bana.
Haonekani, anaingia show almost 7, halafu ana perform only 15 minutes, then he's gone.
Haonekani. Hey. Sasa making matters worse. Unajua alikuja na gari gani wewe?
Ili kuficha white, you know, he's a big man, a lot of money, so hataki kusumbuliwa.
Lakini hata kama jamani, vita ya kukomboa, vita ya kukomboa.
That one we can tunaweza elewa. See, it's ulikuwa unataka angekuja na gari kubwa inge create attention.
Yeah, which is good.
Maybe yeye hataki attention. Kwake attention it's not part of his life.
Anyway, aliingia stage.
Anyway, it was fun. Kuna wenye wako wanamjua, kuna wenye hata hajui yeye ni nani, anaimbanga nini,
Kama ile video fulani. Unajua Reckless? Eh, namjua Reckless. Unajua ngoma yake yote?
hajui, hajui.
Si, zi. Lakini umekuja tu event kuna Reckless. Eh,
Mwingine hata hakusema Reckless, alimuita nani?
X-ray.
X-ray. X-ray, kwanza X-ray ni mgani? The other one with the locks, pia ako na locks.
Yeah, the Mopas.
Yeah. The thin one with the locks.
So msee aliingia stage akaperform. Performance yake ilikuwa
It was dope, it was dope.
fiti lakini bado iko low.
Ilikuwa sawa. Hata ingekuwa wewe, umeingia stage, the turn up inakushukishia. Plus you look around, it's only kids.
So hata hiyo energy inakusisha
Inakushukishia. It's like, what am I doing here? I'm too big for this.
msee. Na by the way kukaa sana. Dakika
Hakukaa sana. It was 10 or 10 to 15 minutes, then he was done.
15 minutes, 15 minutes haikuisha kama ameenda.
Yeah, na kaenda. Plus he had another event. I saw he had another event. So maybe this one was like, nimekuja leo, let me pitia, then kesho event yangu so ikianza vizuri, I do, because I saw he had a lot of events following hapo.
Pitia tu.
So maybe that's why hakukuwa na haraka now.
We,
He came late and he went.
kwa sawa. Wewe ulifika nyumbani salama?
Yeah, I was fine.
Eh, juu pale kwa gate.
Sikuibiwa.
Eh, pale kwa gate kidogo.
I'm glad about that in fact.
Eh, mimi nimetoka hivi nje ya gate kidogo hivi nimeona matiba, nikasema basi nimefikiwa.
Eh, Umefikiwa.
Kama tu ni simu ziende.
Kwani mtu amevaa timba inamwonyesha this person, that this person is a thief.
Ai, timba na stand. Timba na standi na mapito kwa mkono. Ai, ogopa.
Mapetko, it's not bad. See, it's part of dressing and fashion.
It's part of dressing, lakini ndugu ya lakini sasa ukitembea naye kwa street aanze kwambia, "Hey, ndugu yangu, hiyo simu yako ni smart."
Yeah, oh, haya.
So obvious.
Mimi I'm glad sikuibiwa. I'm glad of that because watu walikuwa wanaibiwa like for real.
Ati wengi dem, lakini ule dem alibiwa mbaya. Sijui kama ulicheki.
Gani hiyo? I didn't see. I mean, when we finished what we went to do, I went straight home. I love my phone so much yenye siwezi kubali ipotee.
Heri wewe. Ule dem alipigwa lock na hatoi simu.
Dem akapigwa lock.
Alipigwa lock ogopa kwa shingo
Eh, that's bad. Hiyo ne.
na bado hatoi simu.
Me, I remember once nilienda event fulani, they slapped me.
Eh?
I will never forget.
Wapi?
Niliekwa kofi ya cheek hapa.
Kwa mgongo
Hey, I'll never forget. Niliekwa kofi ingine na I just take it. Na simu yenyewe hata sikuwa nimekaa nayo. It was 2 weeks old.
Eh, jamani.
So imagine. Yeah, I'm telling you, it's painful kulala mteja kaujepanga.
Very painful.
Siku inakuanga mrefu nakwambia uonangi asubuhi ikifika.
Ikifika, by the way.
But we need to stop. Events should be fun.
Yeah, enjoying.
Na mtu asikuwe na insecurities. Mtu anafaa jibambe without having insecurities. We should change. We should change.
Inafaa wafanye nini ndio hizi vitu zistop, by the way?
Sasa hapo ndo tujui. Juu I don't know, vijana wa siku hizi, our young youth wanafikiria kuibia mtu tenje it's down, yeah, achievement ati so someone ananunua simu almost 20K, wewe unaenda kuuza 5,000.
An achievement. Jamani.
Wanaendea the small things but badala ya thinking bigger.
True.
Yeah, so hapo sasa kwa what we do, hapo sasa ndo maneno inatokea. I don't know. Hapo we don't know kabisa.
Anyway, wacha tu switch gears. Let's go to our second topic. History ya TikTok. TikTok, Instagram, Telegram.
Telegram.
Imeongelewa sana, by the way.
Somali, they have banned all of it.
Yeah.
Kenya tuko kwa your lineup.
Tuko kwa lineage. Lakini hapo unajua tu iwezi baniwa Kenya.
Tusi underestimate Ruto.
Eh?
Let's not underestimate that man. He's a wise man though, but let's not underestimate him.
But hakuna kitu itafanyika unless hizo ma explicit pictures maybe tu zitolewe. But otherwise kuban TikTok Kenya, hey!
But ni job ya mtu.
True.
You know, even everyone na job, kuna jobs mingi different in Kenya and other places. No.
True.
Hakuna vile watasema ati juu a kid is raised hapa, this person, because this job is bad to this child, aache kufanya, and huyo mtu ana earn living from there. You get it?
By the
So hakuna juu this person is there ati juu mtoto anaona. So maybe the parents, jua parents wana complain. Stop basi, tell your child, no, don't go, don't do TikTok until you are this age. Or they just put restrictions. This content is for TikTok iekwe 18, kuna TikTok ya 18 years and above and ya watoto waone cartoon and all that.
18 and above. Alafu TikTok ya watu. Just like YouTube. Just like YouTube imefanya. Huwezi post nonsense YouTube.
Yeah, they restrict.
By the way. So
Okay, we can't lie that our children doesn't know what wanakataza. They know, they know, they know.
true, you know.
Hata kama wataonea TikTok, wataonea somewhere else.
Sites ni mingi.
Wataonea some, even if it's not right. Shule, you mix children, yeah? We umetoka familia tofauti, we umetoka Mombasa, mwingine ametoka wapi, wamekuja wamekutana. Familia ya huyu vile wanalea huyu si vile your kid unamlea.
It's very different.
So they will still mix, they will still interact. So the only option ni to wewe as a parent, be open and be close to your child. Mwambie, this and this is real and it's there. Tusieke watoto wetu ati they are too young to hear this.
But Kenyan parents, unajua tu the Kenya parents wanakuwaga.
Yeah, I know, I know, I know Kenyan parents, they're not easy. They're not easy.
Hata haizi kwa advice. Advice yake ni nini? Kiboko.
Yeah, and you wonder how is that helping?
Pa, pa. Alafu
Umesahau utatuma mtoto boarding, utatuma mtoto duka, utatuma mtoto aende acheze, ata mix.
bado ataolewa.
Even the imagine, so our parents should hold our hands. Si kuongelea wengine, ah, this and this, life has changed.
Alafu akisha kuchapa unasikia ni mimi nimechapa ama ni makosa.
Eh, ni makosa nimechapa.
Nimekaa ni makosa nimechapa.
Eh?
Si mimi.
You wonder, is that makosa inasikia uchungu ama ni mimi bado nasikia uchungu?
Eh, jamani, jamani.
But we can't, unajua ilianza kitambo. So ye alifanyiwa hivyo na mamake, mamake alifanyiwa hivyo na mamake.
So,
So it's like,
culture. Generation to generation.
yeah, it's moving on with us.
Yeah, true.
It's moving on with us.
So what's your take?
But it's sasa mbona ibaniwe?
Ibaniwe ama tuiwache?
People are earning a living. Young youths wana earn a living from that.
Look at Azziad.
That's now a different case.
By the way, ndo ili
Yeah, ilimlift.
yeah,
These TikTok dancers, you see, say kwanza wako na reality show ya Kenya and they're all TikTok wenye wako na content creators. Na kuna wenye they're not doing the bad things.
True.
They're doing their own content and it's nice and they're doing a good job. So juu ya mtu mmoja or a few people, like 100 innocent people to be hurt with it, it doesn't make sense, honestly. Juu Kenya we don't have jobs. People are trying to create their own jobs, their own themselves, and because of some few people who wamekosa tu kitu ya kufanya, mtu wako tu ndio au wengine watu waumie. It's not good. Mi naona tuweke restrictions hapo.
We so
Hey, Jesus.
hey, restrictions tu ziwekwe.
Yeah, ziweke, ziweke, ziweke.
Anyway, moving on forward. Shenseea apologizes to Kenyans for postponing the show.
Yeah.
Na ndio vile atakuwa ametegea.
Nakwambia the la nakwambia true.
Zilikuwa pia na competition, ilikuwa Soulfest na Shenseea.
Juu
Hey,
she's really loved in Kenya na watu wengi sana wanampenda and people waited.
true.
Nakwambia na vile hii uchumi, people paid ticket that amount to see that girl coming to sing for them, to entertain them.
Jamani.
Na hii uchumi people are buying tickets for her, then all of a sudden, boom.
Jamani. Na VIP zilikuwa zimejaa.
Nakwambia boom, it's gone. I'm sorry, I'm doing this, sijui cause of this and that, tuwezi fika.
Ah, yeah.
It's painful though.
Sasa mashida kama hizi zikitoka, do people get back their money or
So see, okay, I don't know.
do they get back the refund?
Kuna event zenye hurudisha na kuna zenye huwezi rudisha. So unajua pia sponsors wenye waliweka event maybe waliandika no referrals, huwezi rudisha.
Eh. No. So ndio imechoma.
Imechoma tu hivyo.
Anyway,
Maybe ata change mind or next time akikuja zita kama ulikuwa ushanunua ticket watakari forward maybe.
okay.
Yeah.
Na mbona tu msanii amue event ikuwe postponed?
Kuna vitu huwezi avoid even if you want to. Huwezi avoid. Maybe kuna kitu ilitokea yenye huwezi avoid, hata atake aje hawezi avoid, cause apart from being a msanii, she has a life. I think she has a kid, a boy, I think 7, 6 years there. So she's a mom too. She's a daughter, she's a sister, she's maybe a wife. So kuna vitu zenye a part of her life, they are first kuliko the shows and all that. So we never know, maybe something happened yenye iwezi kuwa avoided.
We, Wakenya poleni, hii imechoma.
Yeah. Poleni. Poleni kabisa.
Yes, Burna Boy and Trio Mio are being managed by their moms.
And it's kind of crazy 'cause Burna Boy.
Wamama wamama na hii taifa.
Nani?
Wamama tu, wamama.
Women are strong. Men can't do without women.
Burna Boy. Burna Boy.
Because Burna Boy is a big, big, big person, big fish. He's so maybe pia Trio Mio will reach there, that level.
So hapo kwa management.
Because the wise men yenye iko kwa The mothers.
So acha tuwekee watu wawili kwa category. So tuseme mbona Trio Mio anaogopa kukuwa managed by other people, anataka tu mamake?
He's young first. He's very young. Bado hajajua kutumia pesa vizuri. Maybe he will use it on girls, things that are not important. Unajua tena mama anajua, mama na baba they are tofauti, they are, oh Jesus, different. Wako tofauti, yeah, that one.
Tofauti. Kweli kweli.
Wako tofauti. A mother atakuwa na 50 shillings. Atafikiria nini kwanza? Will she think of herself or the stomach of the children ameacha nyumbani? So they are wise, they know how to plan. So unaona?
Kweli.
They know how to plan. So atamsaidia kuplan, ajue if you do this and this and this, hapo hapo mbele you will be fine. You see? Alafu a true mother that felt the pain of giving birth haezi ona mtoto yake akienda astray aache aende.
He, wacha tuingie story ya Ababu na Mwamba. Aligonga Mwamba.
Tuwezi jua hapo.
Wale mse
Maybe he's on the right track. Ni vile hiyo mwamba bado ndo inaenda kumfikia.
Mwamba.
Inaenda kumfikia.
Umse amekuwa na scandals by the way hii wiki. Aliambiwa by the way apologize kwa parliament. Akakataa.
They go in him. Na mama siku hizi
Ilikuwa resign by the way. Gladys Boss alijam na yeye anamwambia
unajua siku hizi watu wako na ego ingine, even you wonder why have ego?
Na umefanya makosa. In fact, in fact kenye alifanya, si athletics wako nini?
And you'll need me to and you, hey.
Kenya athletics wako nje wameenda kushindana marathon sijui za gani. So sports yes, Ababu na Mwamba ali nini? So jana ana control huko hivyo. Ameenda amenunua manguo fake akapatia ama athletics na wavae waenda tujipresent. So hii pesa ingine
Imeingia kwa mfuko.
imebidi imekunywa maji.
Sahi the government, I know all the people who are working in the government are complaining honestly. Juu we have another president who is the top notch.
Hey,
Ataki hiyo pesa. Why unaiba pesa upeleke wapi?
na hata sijapata hiyo pesa yenyewe.
Ati na mimi mwenyewe I'm trying kuwalipia madeni, naongeza unga niwalipie madeni tusi import vitu tusikope zaidi, and you're still complaining.
Mimi- Jamani,
Alafu unajua walikuwa wanaitisha, wanahitaji tuseme 2 billion, yeye anaitisha 4 billion. Government tu inatoa bila kuinvestigate. Mbona sports like 4 billion? Why? So sahii wako wameshikwa vizuri, hamuibi, hamuibi.
inafaa by the way.
So he's a good president. Na plus anawaonyesha mnatakanga kuingia government muibe mtajirike mbio mbio, you will know, you will know.
Yeah. It doesn't matter hata by the way Asali alivaa na cheo kiti ya UDA.
Yeah, sasa alifikiria ati juu ati huyu anashinda ati ndaekwa hapa vizuri nishikwe vizuri, but Ruto anaonyesha no, you are playing with Kenyans money and it's not good.
Niko government. Government. By the way, iligonga iligonga mwamba.
So akapewa the exact money. Ruto amekaa anajua, akajua amekuwa deputy president for almost 10 years, so anajua kwa sports ni hii pesa inahitajika, so why are you adding your money there?
Ni pesa by the way.
So anakupea the exact, no, jua akikupea exact huwezi know vitu original na wewe unataka kuingisha yako kwa mfuko, so si mpaka usplit.
Na ameingia tu ofisi, na ameingia tu ofisi juzi by the way.
Yeah, na mengi na na ako na loans, maybe ako na loans za campaign hajamaliza kulipa.
Ah,
Bibi anataka kuenda majuu, a swim in the Bahamas and inakuwa ndio wanamgoja.
kina Azziad wanamngoja pale.
We don't.
Unajua skandali yake na Azziad, sijui kama umesikizia mahali.
And you want to be arrested? Ask Brian Chira, he will tell you. He spoke about Azziad badly and he was really arrested.
We wacha kwani
So just not just tubaki kwa sports na fake gears.
tubaki tu kwa sport. Anyway, unaonaje nani abaki ama aende?
Chana na zaidi. Nani?
Atolewe Ababu. Juu it's very early kwanza kuiba pesa ya gava. Eh, noma.
You know, let me ask you something. Ungekuwa hapo, ungeiba?
Hiyo swali ni ngumu.
No, it's not hard. It's a matter of yes and no.
Kama ni kuiba, mimi ningeiba nikimaliza term, hiyo nayo inaweza iba.
Umemaliza term, how are you sure utamaliza term?
Nikimaliza term. Obviously hizo ni zingine nitakuwa nafanya kazi, nitakuwa nafanya kazi fit.
Okay.
Nikienda kumaliza term ndo naweza iba, lakini sasa jamani, maendeleo kidogo umeanza kufanya, ushaanza kuloan money.
Usha guy, yeah, it's not fair even for the people who are running.
Si fiti. Yeah, true.
Inawashukisha self-esteem and you still want them to be the winners, to emerge the first runner, the second runner. You know, mtu amevaa anajua tu hii ni nini nimevaa. I feel unajua even dressing ina encourage self-esteem ya mtu.
Yeah, true.
So it's not good. We are hurting people. Yeah. He should stop.
Anyway, our athletics.
And wanasemanga haezi, do people change in terms of stealing? Manjo pesa ni tamu sana. Uibe mara ya kwanza, mara ya pili, utaachia ya tatu kweli? So aekwe tu kando.
Oh, mbona uache jamani?
Aekwe tu kando.
Haiko tu kando. Sawa basi.
That's the only option.
Ushasema.
Yeah.
Ngoja turudi Uasin Gishu kidogo. Mandago rejected.
Ah, this county of ours.
By the way, hii time ya devolution mambo imekuwa tu fiti kidogo kidogo, unasikia scandal ya Mandago hapa, ile story ya Canada na Australia. Oh, amekula sijui bilioni sijui ngapi.
Hey, nakwambia that man it's a lot.
So ile siku deputy president anakuja huku hivi, deputy amekuja pale Langas, ameanza kuongea na wananchi. Mandago all of a sudden akatokelezea sijui from nowhere. Akaanza kuwevia wasee. Wasee kidogo kidogo wanaanza kumuita mwizi, mwizi, mwizi. Imebidi jamaa ingie kwa gari.
Uasin Gishu, you'll be stoned. These people with money, unaweza pigwa mawe ushangae. But na vile it is, but hata kama mtu, I saw a video, mama ameuza shamba zake zote all na mang'ombe wapeane mtoto wao aende, then mtu amerudi ameuza kila kitu, amerudi square one.
It's their tribe. It's their tribe, by the way. So jamaa Australia.
What do you expect even if it's your tribe? Na vile alikuwa anapenda mtu bwana, wamemrudisha gavana mara ngapi?
Hiyo story ni. So unaonaje? Mambo na siasa yenyewe asahau.
Mambo na siasa, I don't know. Unajua pia watu nao pia wanajuana kwa vilemba.
True.
Maybe it was a show, waonyeshe tu ameshukishwa, then watu watulie, then usikie oh.
Lakini design watu Eldoret walikuwa wanamuita, noma noma.
Niliona video ingine mpaka the boy cried. Alilia, alished tears, like completely shedding tears. Amelia kabisa, wameuza kwa kila kitu. Wakawapea excuse. Then what is painful is, unajua pia makosa ya mtu mmoja inaweza affect like everyone involved. Juu hiyo video ilikuwa inasema waliwaambia wasiende kwanza, ati wakienda nani atapigia Ruto kura. So unaona inaingisha even the president.
True.
Na even president was not even aware something was happening. We kwanza nikuulize, did you know people are going outside this country? In Uasin Gishu, you live in Uasin Gishu, right? Wewe ulijua watu wanatoka, wanafly?
Nitajuaje?
It was in their circle. Ati acha tuokoleane. Kumbe mtu wao anawaosha, then senye washaoshwa ndo wanasema oh, tulikuwa tunaenda, oh, tulikuwa ilikuwa wametuambia watoto juu.
Wanakuja kulilia. Ndio wanasema sasa.
Listen to the names wenye waliibiwa pesa. Is there any tribe? If it is, it's kidogo, ni yao tu.
Ni yao tu. Keep, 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 check, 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 check.
Keep, oh, yes, it's only them. Then say ime backfire, they remember, oh, in this Uasin Gishu we have these other people.
Okay.
And it's not good. Hata Mungu, maybe Mungu alikuwa tu anawachapa kiboko.
Unaonaje?
Waache kuwa selfish. Waambie hata hawa watu wengine mnaweza peleka watoto majuu.
Anyway, unaonaje? Warudishiwe pesa zao ama wapelekwe majuu?
Hiyo, do you think hiyo pesa?
Jenyewe kupelekwa majuu ni story ingine.
Ah,
Kupelekwa majuu ni story ingine.
oh, nadhani hiyo pesa iko.
Wewe unafikiri visa watapewa?
Naona hata kuna vile watu walifika visa kule, hata waliphotocopy tu vitu hapa nje wakapewa. Cheza na Wakenya wewe. You don't know them.
That aside.
These people are dangerous.
That aside, OG and Tanzanian rappers.
Oji, I'm telling you.
OG wiki ameshika moto.
Unajua, it's understanding.
Kuna video ametoa jana. Alikuwa anaambia watu, alikuwa anaitisha watu wa Tanzania challenge.
Na akaambia wasitoe amapiano.
Wasitoe mapiano. Watafute rapa mnoma huko hiyo.
Wamulete. Na amewapea only 24 hours.
24 hours.
Ndio mjue that man is serious. That man is really serious.
Anyway, sijui ni mbona.
Oh, let's wait and see. Then we'll continue the story of OG. Kama watatoa Tanzania, watatoa rappers wao.
Lakini Tanzania kuna rappers kweli.
Maybe they are hidden. Or maybe they are there.
Lakini bado OG ni big fish kule.
Yeah, maybe. Unajua au Tanzania wao hujisikia. They listen. Ndio maana hao grow sana. Even Nigeria, they support their musician. Wanasikia wimbo. In Kenya tunachezanga 90% ni wimbo ya wapi?
Nje.
Nje. So that's what OG was trying to say. Tuko na watu wakali huku but we don't listen to them. Alisema stop being selfish or something like that.
Stop being selfish.
Yeah, tujisikie, tuachane na watu wa nje juu Kenya kuna wasanii wabaya sana, wa moto sana, but we don't show them. We don't even give them that platform of showing.
Ni kama sasa tuseme vile EPL imerudi. Watu mob sana wanataka kwenda wanataka kuwatch ball za Europe. Lakini ikifika game za Kenya, ai, entrance ni 200, 200, 200 Kenya shilling.
Hata waambie walipe waingie waone. Imagine. Lakini mtu anaweza fly.
Sasa hata ukiuliza Mkenya, player, unajua player mgani wa Kenya? Superstar.
So what are you trying to say? Sasa mimi si, sasa pia mi I'm selfish.
Sasa nasema tu Michael Olunga. Ah, nikuulize.
Sasa you are trying to say pia mi I'm selfish.
Unajua player mgani? Unajua,
You don't know. Okay, hata wa nje mi I don't know.
unaona sasa.
I'm not a fan of football. Najua nani? Najua Messi, Ronaldo.
Ah, tukuje Kenya, unajua nani? Unaona?
Let's go to the next. Wanyama.
Achana wanyama wewe.
I know Wanyama.
Musalia Mudavadi na Ruto.
The challenge.
The challenge.
Asa, they want to ban TikTok and they're doing TikTok challenges.
The challenge.
So I
How?
speaking hizo ndo je Kenya we are crazy.
Lakini by the way, nguo ya Ruto iliweza. Hiyo sasa.
Ruto was looking nice.
Ai, lakini sasa kuna Mudavadi.
Mudavadi, let me not say personal words, but bros, not yet.
Ai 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 da. Wa.
Just stick to your lane.
Masuti tu.
Vaa suti, piga koti.
Tulia.
Gachagua anajuanga. Mimi na hii hatuendani.
Gachagua anakuwa Gachagua naye anakuanga don't care.
Let me stick to this one. Yeah. So that why are you trying to challenge someone who in everything he looks nice? Unajua kuna mwili yenye vitu ingine fai kuvaa. So why?
So unasema Mudavadi asikie.
I know. I'm saying. Achane nayo.
Achane nayo.
Achane nayo.
Astick tu kwa lane yake.
I stick kwa lane yake.
Asitumie vitu anatumia.
Because that photo I love. Then he anataka mpaka kusimama vile Ruto amesimama.
Jamani, alafu akaandika pale caption accepted.
Caption kweli challenge.
Oh, challenge.
Challenge.
Caption. Pale kwa caption, caption na challenge.
Kwa caption ndio ikaandikwa challenge.
Oh, kwa caption ndo challenge.
Yeah.
Sasa challenge ndo caption. Sawa. Anyway.
Yeah. Bora tumeelewa wote.
Bora tumeelewa.
To search the challenge you see. Then you people tell us what you think.
Ama pia sisi tuanze kuvaa kiumasai kidogo. Inaweza kwa challenge pia by the way.
Why now? Alafu ikianguka.
Haiwezi anguka.
Ianguke town, una kitu ndani ianguke town.
Hapana jamani.
Tuache tu. Pia si tu stick to our lanes.
Ah, tuache tu. Wacha tu stick to our lane.
Tukae kwetu pia sisi.
Ah, tukae kwetu. He. Nani huyu? Tuende kwa Eric Omondi.
Eric Omondi.
Huyu mzee. Huyu mzee comedy amewacha.
Me, I used no.
Tuseme tu ukweli.
Yeah.
Huyu naye comedy amewacha.
I used to love that guy. He used to have content in terms of content creating, not in terms of anything else.
You used to love that guy. Na Kenya kuna title nyingine bigi,
He has a big title, yeah.
King of Comedy, President of Comedy Africa.
Imagine, and he's contentless.
Contentless.
Yeah, he's that. Content ilipotea kabisa.
Si ati ilipotea, but yeah.
Woni hata Churchill, akienda Churchill, it's either kwa MC.
People don't love.
Content ilienda. Yeye ndo kuita watu stage.
Jamani.
Up next, up next. And the way he was a big fish. Ma when walianza now they're still growing and growing and continue achieving more.
Sema yeye ni kama Bena wa Malines.
Pia Bena Malines pa hivyo.
Huyu pia alienda.
Wewe, lakini so alienda, at least Eric Omondi aliona huku kwa content mambo iendi, so acha nishikilie huku hivi.
Nishikilie. But
Hata Bena Malines hana pahali pa kushikilia, alienda tu mtoto akamwibia content, a child.
jamani, and is all over.
It's all over. Amemwibia content completely.
But Eric Omondi is doing a great job.
He's doing a great job, but in helping the needy, there's two sides of it.
Yeah.
So mi sijui understand wapi. Kuna the juana content na hataki kusahaulika, akaona that's the only option.
Giving back to the community.
So he's not doing it because he wants to, or doing it because his heart wants to. Anaifanya juu afurahishe watu, watu wasimsahau, aendelee kugain followers after.
Ama unless kuna perspective pia anaweza ingia politics, by the way.
Kwani politics iko na nini?
Kuna hiyo perspective.
What does politics have?
Anaweza toa nani? Huyu msee ndo nani? Jalango.
We'll see, we'll see. Unajua hata pia politics si rahisi. Hiyo naye ni field ingine iko na vituko zake.
Hata tu unaweza ona mwenyewe ameanza kutembelea hawa wasee wa bigi. Juzi amekuwa na nani, bibi ya Rao, Ida Odinga, akipewa mawaidha kiasi hapa na pale. Nimetosha ama sijatosha?
Is that clout chasing?
Okay, this time anako serious.
Ako serious?
Amekuwa serious kidogo.
But what he's doing is great.
Yeah.
Tumeona akisaidia watoto wagonjwa wenye their families can't afford the bills and all that. That's nice.
Kama huyo kuna mtu hii, by the way, ili
Kuna mwenye niliona alipass, unfortunately. He was young, I think 4 months old.
alikuwa tayari atashatoa doo.
Alikuwa amefura, like I think tongue ilitoka hii imefura yote, akafanywa surgery.
Yeah.
Eric Omondi did all that, yeah, the medical.
Akalipa kila kitu.
But unfortunately, God saw best to relieve the child from the pain, because it was painful for a young child like that to suffer. Na hawezi kuambia ni wapi anasikia uchungu.
Hey.
But we thank you, Eric Omondi. We love you so much. Your job is awesome.
Yetu. Tunakupenda sana.
Yeah, continue doing the work. And we hope it's coming from the heart, not clout chasing.
Ehe.
Don't clout chase with people's children. God is seeing you.
Eh.
To sports.
Kuna ka big fish fulani hapa hivi anasumbua.
Big fish mgani?
Willis Raburu.
Oh, that man.
Huyu msee alitema tu Citizen hivyo. Roho safi. Ama amefukuzwa, alifukuzwa.
Mbona afukuzwe na alikuwa analeta watching hours too high. Anasemanga mtu aishingi kwa mama yake kila siku miaka yake yote. So maybe he saw best to look for a wife and go somewhere else.
Look for wife. Sana kwana bibi jamani. Anyway,
Okay. It's okay. Maybe look, like you're not getting it.
alienda.
What will you say? Tutaiweka aje?
Na kupata point yako. Anyway, ameenda weeks after leaving Citizen TV, alijoin nini? Amejoin TV47.
TV47.
Yeah.
And what's up with TV47? Do you think atakaa TV47?
Why not? Juu hapo ndo kima sahi by the way, ukiangalia the most viewed channel is TV47.
And Churchill was in TV47 but haikukaa sana. So do you think pia yeye atakaa sana? There's something wrong with that channel. Honestly.
Walishani mzuri.
Sijui nini mbaya nayo juu Churchill was there. Ilitoka NTV or it was KTN.
Yeah, NTV, it was NTV.
NTV. Ikienda TV47. It didn't stay for long.
Unless kama kufika sana.
Ikatoka.
Unaona Churchill ni big fish.
Pia Willis ni big fish.
But you can't compare Willis Raburu and Churchill.
Yeah, I know, I know. Nimekubali, I'm sorry.
Huyu ni entertainer tu pale kwa show yake. By the way, hiyo show yake na amepeleka nini? Amepeleka TV47. Inaitwa Wabebe. Wabebe Experience. Kitu kama hiyo.
So ameacha 10 over 10 wabaki na Citizen.
Alafu huko kwa 10 over 10 walikuwa wanachagua, walikuwa wanafanya itwaje?
Interview.
Interview.
Ya nani?
Wakenya wakasema, Wakenya of mwenye anachukua hiyo nini 10 over 10. Tuko na kina MC Gogo pale, tuko na kina, yeah, by the way.
Oh, that young man.
So most of the comments za Wakenya ilikuwa tu MC Gogo, MC Gogo.
MC Go. Oh, that's why I've seen a picture of them lately.
Yeah. So
Sana sana.
Wanasemezana.
Wanasemezana.
MC Gogo is a tutaita nini?
Ataweza kweli 10 over 10?
That ushaienda show ya Gogo?
Gogo. Gogo.
Yeah. Okay, MC Gogo. That guy, that ye kwanza ndo, and TikTok helped him.
Yeah, baby.
Mi nimeona story yake several crushy. Ah, God, God.
Ah, jamani.
I'm telling you. Ni vile tu ako na mtu. Anyway, what was I saying? TikTok ilimsaidia. So wachana TikTok, plus MC Gogo is perfect for the job.
Perfect.
He turns up the crowd. His energy himself, his fun himself, despite his young age.
Anacheka na huku nje vibaya sana.
Eh, huyo ana move crowd mbaya sana.
Vibaya sana.
The kingly experience, he calls himself that. He gives out the kingly experience. I think he'll deliver.
Atadeliver.
I think he will.
Acha tuone akipewa chance ni sawa, perform.
Juu pia ako kwa Energy Radio and he delivers.
Kweli.
He does a great job. So yeah, they give it to him.
Okay, it's a wrap up from us. Thank you for watching the show.
You're welcome again. It's been a pleasure, and we hope you watch us and subscribe and subscribe and share and share. Tusonge tukisonganga. Very, very, yeah.
Bana. Drop comments hapo chini mnataka tuongelee nini next.
Yeah, nini next? Plus, what do you think about the Trio Mio story and Mandago story? Arudishwe ama awachwe?
Achwe.
The TikTok story pia comment. Then we'll read and tuta review. The challenge ya kuvaa Say it.
Masai.
Let's rate it. Then we'll know. And the MC Gogo, we vote for him. Then we see vile kutaenda. Yeah.
Okay. Follow us on our social media handles: Instagram, Twitter, Facebook, and YouTube at 1 Million Entertainment. I was your host, Steven Ochieng.
The co-host, Virginia Wangui. We love you. And welcome again.